Mimi naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great. Jamani, kama mnavyoona mnyama pembeni yangu hapa, haya ni maarifa makubwa sana, na nataka niwaambie duniani kuna mambo mazito sana. Ili ufanikiwe ni lazima ufanye maarifa. Leo kuna kitu nataka niwaonyeshe. Hii hapa ni ndagu ya kikoni ambayo utaichinjia mara moja kwa mwaka, kisha uiambie unataka hili agano likupe nini. Kama kasome kwenye maandiko walipokuwa naingia maagano, kina Yakobo, kina Ibrahimu, kina Nimrod, kina Nuhu, kina nani, kasome vitabu vya kina Adamu walipokuwa naingia maagano. Walikuwa na maisha mazuri kwa sababu walikuwa wanajua kutumia viumbe. Elimu hii ilisahaulika, ikaja tena ikaibuliwa na Ibrahimu kwa ajili ya uzao wake, kwa ajili ya maisha yake. Alikuwa na mifugo mingi, utajiri wa wale Wayahudi. Nadhani Wayahudi ndio Wasukuma. Maana utajiri wetu sisi hata uwe na hela ngapi, kama hauna ng'ombe unaonekana hauna maana. Lakini pia tena ng'ombe zinatuasili. Mimi na ng'ombe nyingi zaidi ya 8,000, lakini hata kuiuza moja bora nilale chini, nasikia uchungu kama mwanangu. Unaona, hayo ni matatizo nayo. Kwa hiyo huyu mnyama unachinja mara moja, unaahidi kile kikoni kwamba nitakuwa nakupa kafara ya huyu mnyama kila mwaka. Lakini na mimi nataka mali, nataka jambo, kama ni mchimbaji nataka nikapate madini, kama ni kwenye biashara nataka mimi nisiwe na mpinzani, nisifungiwe milango, kwa sababu kwenye biashara mnafungiana milango. Hapa Kariakoo, hapa Dar es Salaam, nina watoto hapo zaidi ya 200 na kitu ambao nimewasaidia madawa. Wengine sasa hivi wanaenda China, lakini pale unafungiwa milango. Kariakoo huwezi kuamini kuna watu wanauza 10,000 kwa siku. Yaani fremu analipa milioni 3 kwa mwezi. Halafu siku nyingine kuna banana anauza 50,000. Anawafanya kazi, anaishije? Lakini ukimtengenezea dawa unashangaa anaanza kupiga milioni 6, milioni 10, mpaka milioni 20, wengine mpaka milioni 90 kwa siku moja. Maarifa. Usipokuwa na maarifa watakufungia. Mtu mmoja aliniambia kutoka Uganda, usiporoga utarogwa. Sasa angalia huyu mnyama. Huyu mnyama namtumia kwa ajili ya kikoni. Nimemnunua jamani, mweupe. Sasa lakini nikakuta kuna jambo moja. Mtu wa kamera sogeza kidogo waone watu. Angalieni huyu mnyama. Hapa kapasuliwa. Hapa alipopasuliwa hili sikio, hii ni elimu. Hii ni elimu kwamba, rudi kwangu sasa niwaonyeshe watu. Hiyo ni elimu ya hivi. Huyu alishawahi kupelekwa kwa mganga mwingine. Kwa hiyo mganga akawa anahitaji kumuondolea mikosi au mihuri ya kichawi ambayo watu wengi mnatembea nayo. Ukipata pesa matatizo yanaanza kuja. Yaani mihuri ya kichawi imetengenezwa, mihuri ya kichawi ambayo inakuwa inakusumbua. Sasa nisikilize, huwa wanaiondoa hivi. Anachukua huyu mbuzi, anamkata sikio, damu inachuruzukia kwenye maji, halafu yule anaanza kuoga ile dawa ili kuvua yale mamihuri ya kichawi. Ukienda Sengerema wewe ni mtu wa kudhulumiwa, ukianzisha biashara huku unakula hasara, ukienda huku yani mambo yanakuwa ni as usual, yanafanana fanana tu. Sasa huyu alishatumika huko, lakini na mimi leo nataka nimtumie kwa ajili ya kikoni. Ndugu zangu, hapa duniani haki ya Mungu na kwa pia hivi wachungaji asilimia 90 ya watu wa Dar es Salaam tumesoma na nyinyi. Bible nini? Nilikuwa mnajua mimi. Nimesoma na nyinyi kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana na mimi nisimame niwe hey, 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 lakini baadaye nikagundua tena hey, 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 na wenyewe wanatumia haya mambo. Sasa kwa nini niwe mnafiki? Narudi kwenye fani yangu, jioni niwasaidie. Mungu yupo, lakini tatizo wengi wanaomtumikia ni wahuni, lakini Mungu yupo na Mungu anataka tutumie maarifa. Anasema watu wangu wanateseka kwa kukosa maarifa. Ukiyapata maarifa hakuna kitu kigumu duniani. Kama unabisha muulize Suleiman, na funguo ya kulainisha mambo yote ni pesa. Halafu atokee mtu mwingine aseme, ah, fedha si kitu, fedha si kitu. Wakosha. Huyu hapa mnyama napatikana mimi Chanika Zingiziwa, shule ya sekondari hapa Dar es Salaam. Acha kuteseka, acha kuhangaika. King Ruzubha niko hapa. Njoo nikuone, nikusaidie. Asante sana.